Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Stergomena Tax, amesema nchi ipo salama, hakuna matatizo ya kiusalama kama ambavyo taarifa zinavyotapakaa mitandaoni na kupelekea sintofahamu ndani na nje ya nchi. Kauli hiyo ameitoa jijini Dodoma wakati akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kumaliza mazungumzo na wadau wa maendeleo na mabalozi kutoka nchi mbalimbali na kuhakikishia kuwa serikali inathamini mchango wao na iko tayari kufanya nao kazi katika maeneo yote hususan amani na usalama.
Kwa wiki iliyopita mmeona kwamba kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea zikionyesha kwamba kuna matishio ya kiusalama, kuna vurugu, ukisema civil unrest maana yake ni vurugu ndani ya nchi. Kwa hiyo baada ya haya kutokea, serikali ilianza kuyafanyia kazi, na serikali ni pana na kuna wadau mbalimbali. Kuna kutokana na hiyo taarifa iliyotolewa kwamba kuna vurugu, baadhi ya mashirika ya ndege, na niseme baadhi ya mashirika, ni shirika moja tu la KLM waliamua kusimamisha ndege zao kwa maelezo kwamba kuna vurugu nchini Tanzania. Serikali ilichukulia hizi taarifa kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu madhara yake ni mapana sana. Kama nchi tunazo taratibu za kufanya mawasiliano ya aina yoyote ile. Kwa hiyo taratibu hizo zizingatiwe. Kwa hiyo kama unataka kutoa taarifa, basi mwenye nchi anatakiwa ajue ni kitu gani na taratibu hizo zifate, ili kuepuka kutoa taarifa ambazo zinaweza kuleta taharuki. Kuwahakikishia kwamba sisi tunathamini mchango wao, tunawathamini kwamba ni wadau wa maendeleo na tuko tayari kufanya nao kazi katika maeneo yote, na hata katika eneo la amani, usalama, bado tuko tayari kufanya nao kazi.
Mimi ni Kazwika Juma wa Tanga Television.